Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Tumpige makofi. Asante. Hey, Bwana asifiwe. Kanisa, amen. Mnapofanya hivyo, Yesu atashuka na malaika zake. Na yuko hapa leo, utabarikiwa. Sema amen. Nilijua wakati mmoja ukiwa na njaa nyumbani, mgeni akija tu inakuwa ni vizuri. Najua mimi nafasi umenipatia dakika kidogo, maana ni ibada ya wenye nguvu, vijana wenye. Siwezi kuchukua muda mrefu, nataka nipite na hiki kipindi, maana kuna wageni pia hawajatusalimia, wengine hatukuwa nao Jumapili kadhaa. Ni vizuri watusalimie. Sema amen. Nataka niwashukuru nyote, hata mwalimu kwa ajili ya mafundisho mazuri. Pita, usirudi nyuma. Endelea, Mungu akupe ufunuo mkubwa, na wengine na wengine wako humu. Mtakuwa manabii, mtakuwa walimu, mtakuwa wachungaji. Hiyo ndio kitu naomba kwa ajili ya church hii. Bali nimetoka urefu huu na bali ninapoenda, ninajua ninakuza watu ambao ni shujaa, shujaa wa Bwana. Wapigie makofi. Nataka nisome neno tu kwa ufupi, alafu kisha tufanye hii kipindi. Wageni msione kwamba tumewaacha, tunawapenda. Programu tafikiri ataendelea mahali pale tupate neno, alafu kisha nikishamaliza kipindi nitatangaza matangazo yangu, maana sitarudi tena mahali hapa. Biblia inasema kitabu cha Waebrania 10, Waebrania 10, Pita nisomee kwa Kiswahili kizuri sana. Anzia penyewe.
Waibrania 10 kuanzia penyewe.
Unaenda taratibu.
Sawa. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala ni sura yenyewe ya mambo hayo.
Sasa Biblia inasema sheria, hiyo ndio Torati. Basi sheria si ni kivuli tu, sio sura yenyewe. Endelea.
Kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao.
Kwa dhabihu zile zile wanadamu tunazozitoa ama waliokuwa wanazitoa haziwezi zikasafisha dhambi zote tulizo nazo. Dhabihu za kuku, mbuzi, kondoo, vile mwalimu ametufundisha. Twende.
Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi.
Kama vile watakatifu walivyosafishwa, hawangejiona kama wenye dhambi tena, kwa sababu ya ile dhabihu walizokuwa wanazitoa kila mwaka. Tungelikuwa watu wengine ambao hawana kazi, hawana kuku, hawana mbuzi. So ilikuwa tu ni kivuli, lakini sio picha yenyewe. Twende baba.
Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
Hiyo endelea.
Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
Hakuna. Twende.
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka,
Hukutaka. Alipokuja ulimwenguni, jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akajitoa pekee. Alipokuja hakutaka dhabihu za mafahali, mbuzi na kondoo na kuku. Ehe.
Lakini mwili uliniwekea tayari.
Lakini kwa sababu alikuja mwili ili upesi ulikuwa tayari.
Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hakupendezwa nazo.
Twende.
Ndipo niliposema, tazama, nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa.
Huyo aliyekuja katika chombo la chuo, Yohana anasema hapo mwanzo palikuwepo neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa Mungu. Na hapo Biblia inasema mstari hiyo 1:14 inasema Na huyo neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Huyo ndio alikuja katika chuo cha gombo la chuo ambalo ni neno lake. Twende.
Niyafanyaje mapenzi yako Mungu? Hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hakuzitaka, wala hakupendezwa nazo zilizotolewazo kama ilivyoamuru Torati.
Yes. Yeah.
Ndipo aliposema, tazama, nimekuja niyafanyaje mapenzi yako? Aondoa la kwanza
Aondoa la kwanza ili la pili
ili kusudi alisimamishe la pili.
Yeye alikuja kutoa dhambi tusio wenye dhambi. Yeye kwa ajili ya akafanyika dhambi ili mimi na wewe tusio wenye dhambi. So dhambi inatuotea kila wakati, na wapendwa, ni lazima tuchukie kitu inaitwa nini? Dhambi. Uamkapo chukia dhambi, unapoongea na mwenzako chukia dhambi, maana kila wakati unapoongea pengine utiwa na utende dhambi mbele za Mungu. Hebu keti tuchipita hicho kitabu, enda ukisomee zaidi mpaka chini. Dhabihu na matoleo Mungu hapendi. Mungu sio masikini, sio dhalimu. Lakini wakati mwingi tumepewa nafasi ya kuambia watu, iwapo unataka kubarikiwa, usiguse tu vazi la Yesu. Inakuwa ni ngumu, maana sisi tunabadilisha vitu. Huyu anaongea hivi, mimi nabadilisha hivi. Alikuwa anaongea juu yangu, hakuna. Ni neno linaongea juu yetu sisi sote, kwamba ikiwa unataka ubarikiwe, ni lazima sharti uchukue nafasi kama yule mwanamke wa kutoka damu miaka 12 aliawazia moyoni mwake akasema, nikienda tu na niguse vazi la Kristo, vazi lake litapona. Sema amen. Simesema mtapona. Na alienda akagusa na uponyaji kupatikana. Ndio maana ya kuweka hapa hata sadaka ya dhabihu iliyopata bahasha. Kuna mtu alikuwa ametoa shukrani zake, sisi wengine hapo hatukai naye, lakini tuliomba kwa ajili yake, aligusa Mungu na Mungu angojee kila ataanza kuonekana juu yake, hata kama ni matatizo yataanza kuondoka, maana yeye ndiye anabadilisha hali. Mtu aseme amen. Tuko katika nyumba ya Mungu, anabadilisha hali. Maji ilipo ngumu, anasema anakuja kuondoa ile ya kwanza, asimamishe la pili. Alikuja katika gombo la chuo, neno lake linaishi, neno lake linakuponya, neno lake ambalo tunataka tufanye saa hii. Mambo ya damu hii alisema tufanye hivi kwa ukumbusho wake. Alikuja ili mimi na wewe tuweke huru. Kitabu gani nimesoma saa hizi? Umeenda ukisome nyumbani. Oh. Nasikia. Mbuzi tolea mtoto huyu iko na watoto 10. Ati sasa amesamehewa dhambi. Lili tena mtoto yangu amekosa. Enda kuku. Zitabaki, zitaisha zote. Lakini yule atakayetenda dhambi, mimi na wewe, kwa ile damu ya Yesu iliyomwagika msalabani mara ngapi? Moja. Hakuna msamaha wa dhambi tena. Maana anapokuja hakuji kusamehe, anakuja kuhukumu. Tuna muda wa kutubu, tuwe wasafi mbele za Mungu. Tumalize mbele za nani? Hii meza ya Bwana ni kipindi kizuri. Nataka tuchukue nafasi sasa. Njoo ndugu zangu, wewe utatembeza hivi. Mwinjilisti ameenda Kikuyu, wainjilisti wote wameelekea hiyo area. Sasa utasimama au utafungua hivyo, ndugu ya nani, mtumishi wa Mungu Simon, somea hiyo kitabu. Nataka nitangaze hili tangazo. Hii meza ya Bwana hatupatie watoto wadogo. Meza ya Bwana vile mwalimu alifundisha, kuna mwingine amebarikiwa, mwingine, lakini wote ni wanani? Na sisi huwa tunapeana watu walioingizwa ndani ya maji, waliozaliwa mara, sema mara nyingine huko tunasema ya pili, mara kama hujaingia, sikatai usile, lakini sio vizuri ushiriki meza hiyo. Lakini vizuri wakati umezaliwa mara ya pili katika maji mengi, hapo ndipo ulikuwa unatoa hotuba yako ukiweka signature ya moyo kwamba Yesu alikufa kwa ajili yangu, mimi ni mwenye dhambi, ninaweka hapa dhambi zangu ili nitoke nikiwa msafi. Mungu asahau Makosa niliyoyatenda, ili aniandike katika kitabu cha uzima. Mtu anataka aseme amen. Nikisimama kila church mimi nataka amen. Sema amen. Amen ni nzuri, mimi naipenda. Hatuko hapa kwa huzuni, tuko hapa kwa furaha, tuko hapa kwa kukemea pepo, tuko hapa kwa kukataa mabaya ili tuchague yale mema. Sasa wacha mtumishi wa Mungu Saimo alisomea kitabu wa mzee, tupatie nafasi kidogo, na ni ibada yetu alitupatia tena tunyang'anye. Nimalize nayo niketi chini. Amen. Sasa wacha asome kitu, utanipa hiyo kitu ni kuomba kwayo, alafu utajioji moyoni wakati unapata hii mkate akileta, kwa ukae nao, jioji moyo, sio mkate tena, unaubadilisha kwa mwili wa Yesu. Alipigwa kwa sababu yako na wewe, alikufa msalabani, hakuwa na dhambi. Unafanya huu mwili kwa mapigo yake. Biblia inasema sisi sote tulipona na tutakula pamoja wakati tutamwambia. Soma baba.
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu."
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu yote, Mungu unayetawala dunia yote na vinavyotambaa viruka vyote, tuko katika madhabahu na unyenyekevu. Hivi ndivyo ulivyofanya wakati ulipokuja ulimwenguni kabla hujafa, ukaonyesha wanafunzi waliokuwa wako mfalme kwamba mkate huu twaeni mle wote, maana huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Na tutafanya hivi Baba katika ukumbusho wa maisha yetu ya kila siku na maisha ya kiroho. Tunakupa sifa na utukufu, maana ulishinda kifo. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Watoto wa Mungu waseme, unapopokea usile, tutakula pamoja. Anapoleta pokea uwe na damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kweli milele tutaimba
Haleluya.
Na nani milele tutaimba haleluya na Yesu, milele tutaimba
Haleluya. Asifiwe Mwokozi.
Kweli nguvu za shetani
Zimeshindwa na
siku zote. Imba upendo wa ajabu.
Zimeshindwa na Yesu. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
Imba na damu. Nataka uimbe kweli kwa sababu ni wakati wa kukumbuka mwili wa Yesu uliyepigwa kwa ajili yako na wewe mpendwa, ili tuite watoto wa Mungu. Ya Yesu.
Kusafisha
Kweli kweli na damu. Ili tuimbe kwa ajili yako na wewe. Baba, umetuokoa katika kipindi cha Yesu. Baba, shuka ukafanye kwa Yehova. Damu ya Yesu.
Kusafisha
Kweli na ikawa mbinguni. Shuka, shuka, shuka.
Malaika wa mbingu, shuka hapa tuombe. Malaika wa mbingu, shuka hapa tuombe. Asifiwe
Hebu tafakari, mpendwa mama unayezaa mtoto kwa miezi 9. Tumeona Kenya wanapiga watoto wetu marisasi wanakufa, licha wanasema watalipwa pesa, zitasaidia nini? Huyu ni Yesu, Simba wa Yuda aliyekuja kukomboa ulimwengu. Saa hizi nimeshika mwili wake katika mkono wangu na ubadilisha katika ulimwengu wa roho. Huu ni mwili wake uliopigwa na mateso kwa ajili yangu nikahesabiwe haki kuitwa mtoto wa Mungu. Asante kwa kupigwa kwako, asante kwa kufa msalabani, asante ndio niitwe mwana wa Mungu. Sifanyi mambo haya kwa mapenzi yangu Jehova, ni kwa ajili ya mapenzi yako. Hebu na tule mwili wa pamoja wa Yesu ulioteswa pamoja.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, "Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi."
Baba Mwenyezi Mungu, hata Yesu ukiwa msalabani ulisema, Eloi, Eloi, Baba, mbona umeniacha? Haikuwa rahisi kikombe hiki, hata ukasema niondolee kikombe hiki, lakini isiwe ni mapenzi yangu, yawe mapenzi ya mbinguni, yawe mapenzi ya ufalme wa juu. Na ndivyo tunavyofanya Baba, kwa ajili ya ondoleo la dhambi tunazozitenda kila kuchao sisi wenye dhambi. Baba, ulisema tufanye hivi kwa ajili ya ukumbusho wako. Asante, jina lako libarikiwe. Kwa jina la Yesu Baba tunaomba na kuamini. Amen. Nzuri. Inapofika usingoje. Jesus. Ya Yesu, na damu ya Yesu husafisha dhambi, tunaishi kwa damu ya Mwokozi, tunaishi imbeni daima, mwili tunaishi kwa damu ya mwana wake, tunaishi kwake Bwana. Imba sasa, yu Bwana, yu Bwana, sifa zake. Hayuko tena kaburini. Yu Bwana, yu Bwana, na kila ule kukiri kwamba Ndiye Bwana. Tunapona kwa damu ya Mwokozi, tunapona. Imbeni daima, daima, tunapona kwa damu. There is power, power, wonder working power. Oh, in the blood of the Lord. There is power, power. In the precious blood of the Lord. Very healing, healing. Precious kweli na damu iliyomwagika msalabani, oh, ikatoka na maji kwa vijana, wazee na wamama waokoke. Itaye Yesu kusafisha kabisa kweli na damu. Imba mpendwa, imba mtakatifu. Kweli milele tutaimba. Kweli na damu. Oh, Baba wa mbinguni, uko katika kiti cha enzi, wewe unatazama chini mbinguni, Baba umetuangalia wenye dhambi, ulikuja ili tukapate uzima. Baba, pokea utukufu. Baba, pokea heshima. Oh Yesu, oh, tusimame sote juu, tusimame sote juu. Mwambie Yesu asante, mwambie Mtakatifu asante kwa kifo, asante kwa kushiriki meza ya Bwana. Baba, hatutashiriki meza ya mashetani tena, hatutarudi kuwa wenye dhambi. Baba, utusaidie kwa safari, tukaone ufalme. Asante Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. Tunaweza kuketi chini, nitangaze matangazo yangu.